Assalamu alaikum, hi lovies, hautasumbuka tena kupika bajia za kunde baada ya kuangalia hii video. Trust me, na hakikisha unaangalia video mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Usione tu mahitaji ukasema ah, mimi nishajua tayari. Utaaibika ama utaathirika kwa familia yako. Na siku zote mimi huwa nikileta recipe naleta recipe yani ya uhakika. Kukosea mara ya kwanza, mara ya pili basi utapata. So utahitaji mayai, mimi nimetumia mayai matatu ambayo nimeyachemsha kama kawaida. Yai langu moja lazima lipasuke, sijui kwa nini. Naomba mniandikie hapo chini kama nyinyi pia mayai yenu yanapasuka ama mimi maybe sichemshi muda mrefu ama I don't know. So utaanza kukata kama hivyo into cubes, lakini hii mimi sijaipendelea sana. No, so utatumia nini inaitwaje? Yeah, hiyo grater. Uta grate hizo ndogo ndogo kabisa. Yeah. Ukigrate kubwa haitakuwa sawa, manake nilijaribu kugrate kwa kubwa nikaona hapana, itanitatiza wakati wa kuchoma. So ikabidi ni grate tu ndogo ndogo. Trust me, watoto wamezipenda hizi bites, ni tamu sana. Unajua maana tamu? Ni tamu tamu sana. Bora tu ufuate venye mimi nimesema hapa, wallahi your family will enjoy, even your kids, eh? Right now my baby is eating this. Yani my baby amezipenda sana. So sijui maybe kuna mayai ama ni hizo vitu zingine pia amependa ama iko full ladha. But yeah, mi pia nitaonja tena baadaye. Yeah. So tutaweka unga wa ngano, nimetumia 85 ml. Unaweza kutumia tu kama robo kikombe ama robo kikombe ukazidisha na kijiko kimoja kikubwa. Weka kitunguu maji nusu, yani ambacho umekatakata slice ndogo ndogo kama nilivyokata mimi. Weka unga wa dengu pia kiwango cha unga wa ngano. Kama unga wa ngano umeweka robo kikombe, yani na unga wa dengu pia weka hivyo. Weka chumvi nusu kijiko cha chai ama kulingana na ladha unayopenda. Weka na garam masala, pilipili manga kama nilivyoweka mimi hapo. Weka na curry powder. Unaweza kuweka na pilipili mbichi pia kama utapenda mwasho mwasho. Weka na breadcrumbs kijiko kimoja na nusu, na breadcrumbs sio lazima, ila kama una mkate tu unaweza kusoak hapo kwa kutumbukiza. Nimesema breadcrumbs sio lazima. Ukitaka bado crunchiness unaweza kuongeza na cornflour kama kijiko kimoja kikubwa. Changanya kila kitu vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo. Wakati kama huu sasa unaweza kuweka kitu ambacho wewe mwenyewe unaona yani ni unatamani. Unajua kuna watu hawawezi kula bila kuwashwa. But trust me, yani hivi vitunguu vimeleta ladha kwa huu mchanganyiko wetu, yani let's call them bajia za kunde. Mimi napenda tu venye nazichoma, nimeona tu ni bajia za kunde. Yes. They look so good and they yummy. They are yummy. Jamani nitaanza kuongea kizungu. Anyway, sasa mchanganyiko wako unafaa uwe hivyo, usitumbukize maji tu kama bajia za dengu za kawaida, weka tu maji kiasi. Mimi si mchanganyiko wangu nikaona kama umekuwa umetota sana, ikabidi basi niongeze na unga wa dengu tena. So, yani ni unacheza tu kama wewe jikoni, hakuna vile recipe inafaa kuangushe, never ever. Ukiona kitu kama kinzidi maji, ongeza ongeza unga. Lakini sasa tatizo ukizidisha maji vitumbua ndo utakuwa umeumia. Sasa shape tunahitajika kufanya ni kama hiyo hapo. Kama hauwezi unachukua una roll kama hivyo unatumbukiza. Unaweza kupaka mafuta mkono kwa ajili usinate, yani isinatenate mikononi mwako, lakini hata ikinata haina hasara ama haina hatia, itakusumbua tu wakati wa kuweka. Sasa mimi nikaamua nifanye hivyo. Pake mafuta, nitengeze shape yangu nichome. Bandika mafuta yako, hakikisha mafuta yako hayako moto sana. Mimi nikaweka kijiti changu hapo, kaona mafuta hayajapata sana, nikaanza kuziweka. So kama bajia tu za kunde unachoma hivyo, na hapa sijataja baking powder ama baking soda. Nimejisikia vibaya sana mtu jana anakuja kuniuliza bajia za kunde niweke baking powder, wakati tena kwa video sijataja baking powder mimi, but it's life, eh? Please angalia video mpaka mwisho uweze kujifunza. Ukiangalia nusu nusu ndo yale maswali utakuja kuuliza, uliweka chumvi. Anyway, please subscribe, like video, share na wengine ili nao waweze kufaidika. Utazigeuza geuza mpaka upate rangi utakayopenda. I'm very sure watoto watazipenda. Yaani hizi ni tamu tamu sana. Mi kama kawaida nikipika na kama niko saumuni huwa nawapatia majirani zangu. Majirani zangu huwa ndo wanapitisha, wanasema Hadija, hizi ni ziko sawa. Na sijawahi pika kitu wakasema ziko sawa. Huwa nawaambia tafadhali naomba genuine feedback. Bajia zetu ziko tayari, love is. Wow. They're so good. Hakikisha unazigeuza geuza yani mpaka upate rangi nzuri kama hivyo. Usiziache ziungue, hapo kuna utamu, vitunguu jamani, harufu nyumba yanukia. Alafu bila kusahau tukaweka na sosi yetu. Hiyo ni sosi tu ya dukani, yani pilipili ya supermarket. Sijajitengezea. Kwa hivyo hao maswali naomba yapungue. Nikijitengezea mimi nawaletea. Yaani mimi si wanyimi. Kule Instagram na TikTok najulikana kama The Shapes Kitchen, na kisha unaenda unanifollow pia. Thank you so much, love you so much. Bye.